Kufuatia malalamiko ya Mtibwa Sugar kwenda kwa Young Africans kwamba hawajawakamilishia madai juu ya malipo ya mchezaji huyo baada ya kumsajili akitokea kunako Mtibwa Sugar. Sasa jioni hii tukataka tu cross tuangalie kule bodi ya ligi kanuni zinasemaje kama hii hali inatokea hivi na ni mchezaji ambaye ameanza kuihudumia timu lakini masuala ya malipo yamekuwa kidogo hayako sawa, na tumezungumza na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ambao wao ndio wasimamizi wa ligi, wanasemaje kuhusiana na hili. Kuna hatari yoyote pengine ya kupokonywa alama kutokana na club moja kwenda kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana juu ya pande zote mbili?
Ni imani yetu kwamba kila mfanyakazi ana mkataba wake, na maadamu ana mkataba wake, basi huo mkataba utakuwa unaelezea hizo terms and conditions za mkataba. Tafsiri yake ni kwamba kwa jinsi ambavyo ulivyolielezea, tafsiri yake ni madai, kama itakuwa kweli, maanake sina uhakika na hicho ambacho umekizungumza, na ofisi yangu pia haijapata official communication yoyote kuhusiana na hicho unachokizungumza, lakini kama itakuwa kweli, tafsiri yake ni kwamba ni jambo la madai, na maadamu ni jambo la madai kwa mujibu wa kanuni zetu. Sasa nikijibu swali lako la msingi, kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia na kuendesha ligi, mchezaji anapokuwa na madai na klabu yake ama na mwajiri wake, kimsingi kama atakuwa amepata taratibu zile za ndani za kiofisi, tafsiri yake ni kwamba baina ya mchezaji na hiyo timu ambayo umeitaja, kama watakuwa wameshindwana sasa na anaona kwamba hakuna namna ambavyo anaweza akapata haki yake kiutaratibu, mchezaji anapaswa kuiandikia barua kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Anapoiandikia barua na kuzungumza mazingira aliyokutana nayo kulingana na maslahi yake ambayo yameainishwa kwenye mkataba, kamati sasa inakuwa na jukumu la kuweza kuwaita pande zote mbili, kuwasikiliza, na baada ya kuwasikiliza wanatolea maamuzi.
Naam.
Lakini itoshe tu kusema kwamba so far kama taasisi yangu, kwa maana bodi ya ligi, bado haijapata mawasiliano yoyote katika hicho ulichokizungumza. Kwa hiyo kama kipo pia, hata kama kipo kiutaratibu, kinakwenda katika kamati ile ya sheria na hadhi za wachezaji, ndio wenye jukumu la kuzungumzia na kutatua migogoro ya wafanyakazi ambao wanahudumika katika tasnia hii ya
Madai yaliyopo ni ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans kuhusiana na mchezaji Aboutwalib MSHERI, na si madai ya mchezaji akidai Young Africans. Kikubwa ni watu wanataka kuangalia kwa kanuni zilivyo, pengine kuna hatari yoyote ya upokonywaji wa alama hapa kama mchezaji atakuwa limetokea jambo kama hili.
Okay. Scenario ndio ile ile, scenario inabaki ile ile tu. Ikitokea kwamba kuna mchezaji ana madai na klabu yake, ama klabu kwa klabu zinadaiana, bado mwisho wa siku hilo swala litakwenda pale kwenye ile kamati ya sheria, litajadiliwa, pande zote mbili zitaitwa, litajadiliwa, and then baadaye kamati itatoa maamuzi kwa msingi wa kusikiliza hoja zote mbili kutoka kwa wahusika. Kwa hiyo bado aliondoi utaratibu, utaratibu utabaki ule ule kwamba kama Mtibwa kama ulivyosema anaona hajalipwa haki yake mpaka hivi tunavyozungumza, kwa hiyo Mtibwa wana jukumu la kupeleka hilo shauri katika kamati ya sheria, na kamati ya sheria watalipokea, wataziita pande zote mbili, watawasikiliza, and then baada ya kuwasikiliza watatoa maamuzi.
Almas Kasongo huyo CEO wa bodi ya ligi akinyosha maneno kabisa kwamba utaratibu uko namna gani endapo Mtibwa Sugar wakiona kwamba vitu haviendi sawa wanatakiwa waelekee wapi. Ni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF pekee ambayo itakuwa inaenda kuamua juu ya sakata hili.
Yaani sakata sio la kwanza kwa vilabu na kwa wachezaji, na kamati hiyo imekuwa ikifanya kazi nzuri sana kuwasaidia hasa wachezaji, maanake masakata mengi yamekuwa ni kwa wachezaji na vilabu, labda mchezaji kavunjiwa mkataba au ana hela yake ya usajili anadai na nini, kule ndo mara nyingi wamekuwa wakifanya hiyo kazi. Kwa vilabu kama hivi pia inafanya kazi.
Kubaliana labda tarehe 30 mwezi wa kwanza ndio hela iingie, alafu tarehe 31 mtu akaanza kuenda public. Hapana, maana yake kuna effort imewekwa na klabu husika, lakini inawezekana upande mwingine ukawa hauna response nzuri, na ndio maana imekuja huku.
Yes.
Kwa hiyo Mtibwa wana haki ya kufanya hicho wanachokifanya, kwa sababu ni angalia kwa mchezaji mwenyewe sasa, mchezaji ambaye amesajiliwa na alikuwa ni tegemezi alikotoka, na anakuja huku, angalia kazi aliyofanya ya MSHERI, mechi 4, clean sheet 4, hajaruhusu goli mechi yoyote ya ligi kuu Tanzania mpaka Diarra anarudi kutoka AFCON, timu ilikuwa katika mikono salama.
Yeah. Yes. Mchango aliotoa. Yeah.
Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya MSHERI, nadhani Yanga wana kila sababu ya kufanya haraka kuwapa haki yao Mtibwa.
Yes. Tuko nawe bado mwanamichezo kuhusiana na yale yote ambayo utakuwa umeyasikia.